Tambulisho kwa majina, ni namna gani anapasua samaki na vitu vingine.
Kwa jina naitwa Leonard Mwecha, ni mtaalamu kutoka Fisheries hapa. Naelekeza kuhusiana na upasuaji kwamba kitendo hicho tunaita splitting, kwamba tunaongeza eneo la samaki kwa ajili ya kutengeneza mazao kama ifuatavyo. Naweza nikaanza ambapo kwamba wakati samaki yako unapomshika unatakiwa kwanza unamwangalia kwenye dorsal fin au kwenye yale mabawa ya juu, ili kusudi unapompasua eneo lake ukitanua hivi iwe kubwa kuliko kwamba uanzie huku hivi, haitakuwa inafaa. Kwa hiyo tunaanza kama ifuatavyo.
Naomba usogee.
Baada ya kumaliza kumtanua hivi, tunamchukua kwa ajili ya kumpasua kichwa, kwa sababu kichwa ni kigumu kwenye upasuaji. Kwa hiyo tunatumia kama hivi hapa hivi kwa ajili ya kumpasua kichwa ili kuongeza eneo lake.
Maji siingie kwenye barafu hizo mnawe.
Baada ya kumpasua tunamtanua.
Yaani hawa samaki tungekuwa na mmoja angeshakuwa ameisha.
Simamia
Kwa sahihi.
Baada ya kumaliza hapa hivi, tunatoa utumbo ambao umebakia, ambao tunaziita guts.
Nikufundishe namna ya kufanya kazi. Najua kule hazipo.
Wapi?
Tukishatoa hivi
Nyumbani.
Kule ndo zipo sijazimwaga.
Za vidimbwi.
Aya, umeuziwa kama hapo.
Jaki sijui yuko wapi.
tunakuwa tayari tumeshamaliza splitting ambayo ni samaki kwa ajili ya kwenda kumwandaa, kumuosha.
Jaki anapiga kazi. Lakini kuna kina Mwapa wanatembea tu.
Baada ya kumuosha, tunamuanika kwa ajili ya kumpunguzia maji, pia kumbandika.
Asante sana mtaalamu wetu, tumeona na tumejifunza ni namna gani ya kuongeza ukubwa wa samaki au ndo mnaita ku increase surface. Usisahau kusubscribe channel yetu. Hii ni Nam TV.